Na kama huyo mmeo atafanikiwa kupita pale, basi hiyo imeisha, yani haiishi mpaka ishe. Unaweza ukapokea kwa mikono miwili. Pokea, usiogope.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika la nahisi, violini inatoa mlio wa maumivu.
Swadakta, swadakta, swadakta. Huyo kijana unayemtafuta aliyembebesha mimba binti yako namfahamu.
Unamfahamu? Tafadhali naomba unitajie nipate kumjua na mimi ni nani huyo. Maana kiukweli huyo mtu amekuwa chachu ya maisha yangu. Ninavyokuambia mpaka sasa hivi mganga, sina amani kabisa na mji wangu sababu ya huyo huyo mtu. Tafadhali nakuomba, naomba unitajie nimfahamu huyo mtu.
Taarifa yoyote inayotoka kwangu lazima pia ipite kwa mizimu. Yaani kiufupi, lazima sadaka ifanyike, na sadaka hiyo inaitwa Karegelia. Mnaifahamu?
Hapana.
Sawa basi, haya, kama mwijui mnapaswa kuondoka, kisha mrudi baada ya siku 3. Nadhani mtakuwa mmenielewa. Ondokeni haraka, msije mkawa kama Otumanga. Twalitwaja na mami wachu, twalitwaja na mami wachu, twalitwaja na mami wachu, twalitwaja na mami wachu. Ulongo ulongo ulongole, ulongo ulongo ulongole.
Mama Sesi, nitakupiga bila mwenyekiti wa mshenzi wewe, nitakupiga Mama Sesi.
Wewe umeshanichosha. Kila siku maneno, kila siku maneno. Shida nini wewe?
Ah. Ah ah. Mm. E bana, we nani chini ya pua. Sasa niliwaita hapa muje kugombana au niwasikilize? E bana, sikiliza, mnapofika serikali za mtaa, sawa, ongeeni taratibu niwasikilize, sio munarumbana rumbana kama vitoto vya nani. Nyie watu wazima bana, aongee mmoja baada ya mwingine, sawa, zamu kwa zamu.
Sawa mwenyekiti, mimi nilikuja hapa nikakueleza changamoto za mimi na mke wangu. Bila shaka wewe mwenyewe ni shahidi, unaona, unathibitisha ninachokwambia. Kama naweza kunikoromea mbele yako mwenyekiti, vipi nyumbani huko? Ndio maana nikakwambia kule tunaishi kama jehanamu, hakuna maelewano. Kuna muda mwingine hata mambo ya namna gani inakuwa ni ngumu, sijui unanielewa? Kila siku ni shida, ni makelele. Sasa ninaomba uzungumze na mke wangu, sihitaji kufanya maamuzi mabaya kwake. Ni piskali, nampenda na mheshimu, lakini swala la Sesi limekuwa ni tatizo, limekuwa ni shida, makelele kila siku kwa sababu ya Sesi. Wivu tu, hakuna kitu kingine mwenyekiti, ni wivu.
Tatizo lako we nani, we mwenyewe chini ya pua bana, unaongea sana. Nilikwambia ukiwa unaongea na mimi upunguze tempa, alafu viji maneno maneno visiwe vingi, sawa? Sio, unanielewa? Kwani ili jambo si munaweza tu kulimaliza taratibu nyinyi kama watu wazima, sawa? Huyu mama yule pale ni mwanaye, sawa? Wewe ni baba mlezi, sijui tunaelewana vizuri. Sasa kuna vitu vingine mimi nikiwa naongea kama mwenyekiti unahisi kwamba labda natengamia upande mmoja au inakuwaje? Sawa.
Sasa sikiliza, mimi cha kusema sitaki mambo mengi. Nendeni nyumbani mkasikilizane.
Mwenyekiti, mimi nishai kumwambia hapo mwanzo huyu chini ya pua. Mimi sitaki uingilie mambo yangu mimi na binti yangu. Kwa nini unielewi wewe? Eh? Unapenda sana tu tunazozana. Sasa umefikia hatua mpaka umeleta mambo ya nyumbani kwa mwenyekiti. Ili iwaje sasa? Unataka tuwape faida watu, si ndio? Eh?
Mimi naona bana hii kesi sio kwamba ni ngumu sana. Sawa. Yule mtoto anahitaji kusoma. Alafu wewe jitu zima, mbona nakushangaa sana, kwa nini unashadadia sana hiki kitu? Hmm? Mimi nisikilize nikwambie kitu kimoja. Sio kwamba rabuda nataka sijui nini hii mimba rabuda kutolewa, kwa sababu kuna kutolewa ikaleta matatizo. Lakini pia nahitaji huyu mtoto aendelee kusoma. Sasa nendeni nyumbani mkaangalie namna gani ya kusovu haya matatizo.
Mwenyekiti, mwenyekiti, nikuulize swali. Kama wewe ndio ungekuwa chini ya pua, umemlea mtoto miaka 2.5 mpaka 15 amefikia umri wa kujitambua, halafu mwanamke anakuja kukwambia tu kirahisi rahisi kwamba sitaki uniingilie kwenye maamuzi ya mimi na mtoto wangu. Mbona hapo mwanzo hakuniambia hivyo? Mwenyekiti, mimi sitaki matatizo.
Sasa
Nisikilize, ngoja. Nisikilize.
Ila uko vizuri. Kwa sababu nilikuwa na ukame, sio siri. Yaani upwilu umekaba koo kama unavyofahamu. Ila usijali, kwa sisi wanaume huwa ukiona jambo lako kwanza takuwa ule ukila usishibe, uwe nomo. Alafu kiwezekana chukua machupa ya maji, nini unazingatia sana maji ili upige mwingi. Ila yote kwa yote, kuhusu jambo la Bravo limefikia hatua nzuri. Kilichobaki tu ni kwamba kama inawezekana kesho nitakucheki kwenye simu. Utakuja nini mishale kama hii fresh. Au sio baby?
Hata hivyo nimeenjoy. Kwa show ya leo. Haki ya Mungu ulikuwa umenipania. Maana sio kwa staili hizo.
Au sio? Kama unavyojua alijaru kawamuna nisaa. Mwanaume ndo kila kitu kama unavyofahamu. Ili uitwe mwanaume lazima uwe yale 1 2 3.
Sawa, utanipigia simu.
Au sio? This is a Duli Safi. Bloke, bloke. Huyo.
Sasa hivyo vitu bana vya kuchokana vinaingilia ingiliaje? Hapa tupo kwenye suluhisho. Isionekane kuja kwa mwenyekiti ndo munaanza sasa kutafuta na kesi zingine za kuachana kwamba mumekuja kusuruhisha jambo la kuachana. Hapana. Nalikataa hilo. Sawa? Sasa mimi nasema hivi, mambo yasiwe mengi. Nyanyukeni, nendeni nyumbani mkaelewane. Wewe unachokiongea kipo sahihi na huyu anachokiongea kipo sahihi. Sasa hapa kumekosa ka kitu kadogo tu kama maelewano. Sawa? Sijui kama mnanielewa. Nendeni nyumbani mkayajenge. Mimi nafikiri tumemaliza mpaka hapo. Sawa?
Mwenyekiti, nina cha kuongezea kidogo. Chini ya pua, mimi na wewe hatuachani.
Haya sasa.
Mimi na wewe ni daima na milele. Asante mwenyekiti.
Mwenyekiti, umemsikia? Ananiambia tuachane. Hii imekaaje?
Sasa wewe nani? Mnaachanaje? So huoni kama ni pisi ya kijiji hii? Ni vitu tu vya kwenda kuongea. Ni kakitu kanaitwa tu misunderstanding, mkakamaliza tu. Sawa?
Sawa. Mimi sikatai. Mke wangu ni pisi. Tena pisi ya kwenda. Ndio maana nimevumilia miaka 10 hajazaa. Kila siku najipinda lakini hamna matokeo. Sasa hivi tunaenda miezi hii miwili.
Mambo ya efficiency hamna. Ila amesema hatuachani. Hivi samani mwenyekiti, una vumbi hapo? Vumbi la mkongo.
Mkongo?
Eh. Mm-hmm. Au basi. Mwenyekiti, ngoja niende.
Era huyu chini ya pua huyu Mkongo. Era huyu anataka kawe katoto ka watu maskini ya Mungu pisi ya kijiji. Naijua hiyo. Naijua kabisa. Mi kwanza nilipotaja vumbi nikajua nini kinemu yangu ile ya vumbi, ila Mkongo. Majitu mengine bana, kwani hayajiwezi? Ngoja.
Binti, nadhani kafara ya awali tushaimaliza, yaani ile kafara inayoitwa Kalegeria. Kama nilivyomwelekeza mwenzako na mkaileta, mlifanya vizuri, mizimu imefurahi. Sasa kitu kilichobakia ni kuchukua hichi kibuyu, kisha ukifika nyumbani kwako chimba mlangoni kabla ya kuingia ndani, kisha kiruke. Na kama huyo mmeo atafanikiwa kupita pale, basi hiyo imeisha, yani haiishi mpaka ishe. Unaweza ukapokea kwa mikono miwili. Pokea, usiogope. Chukua.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Haki ya Mungu, mume wangu, sirudi tena, mume wangu, nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Nyasu, amekuaje? Mbona sikuelewi lakini?
Hawa ina maana ninavyowaita kila siku Otumanga wameanza kufanana naye. Ipo siku watajua kwa nini nasema Otumanga. Wo, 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 mifumo wo, mifumo wo, mifumo wo, mifumo wo, mifumo wo.
Kuna nini? Hebu vaa kwanza ndara.
We acha tu. Nilichokiona huko shoga yangu. Sitaki hata kuamini.
Kwani umeona nini? Mimi sijaona kitu chochote.
Yaani nimemwona mume wangu kwa macho yangu.
Mume wako mbona mimi sijamuona? Nimemuona tu wewe peke yako.
Nimemuona.
Hebu tuende turudi kwa mganga tukachukue dawa.
Mimi siwezi.
Kwani umegairi kuchukua dawa?
Siwezi kabisa, utanisamehe tu. Mungu tafadhali naomba unisamehe. Mume wangu sio mimi, haki ya Mungu mume wangu nimeshawishiwa, sio akili yangu mwenyewe nijua babangu, siwezi kufanya hivyo. Unajua kabisa mke wako jinsi nilivyo, siwezi kufanya hivyo. Naomba unisamehe mume wangu. Niko chini ya miguu yako babangu, naomba unisamehe.
Mama Sesi, Nyaso, mke wangu kipenzi Lazizi, umechanganyikiwa? Ah, nilikuwa sijakuelewa. Kumbe umemaanisha nikusamehe. Ina maana umegundua makosa yako, si ndio? Umegundua kwamba ninachokuambia kuhusu Sesi kiko sawa. Hapo mke wangu utakuwa umefanya jambo la maana. Na hii ndoa inaenda kuwa na amani tele, furaha inaenda kutawala ndani ya nyumba. Kama kweli mke wangu umeelewa. Sasa hivi sasa utamwacha sasa ajifungue salama, si ndio? Utaacha mimba ikue, tuanze kutafuta nani namna ya kuirutubisha ili mtoto wetu anenepe, awe na afya. Na ukiacha kumsema mama Sesi, Sesi nakwambia atanenepa. Atakuwa chibonge kama mimi babake. Hapo nimekuelewa mama Sesi. Safi sana. Nimekusamehe. Nimekusamehe kabisa mke wangu. Yani tunapogombanaga ni hapo tu kwa Sesi. Basi. Ila kama nielewa mke wangu, safi. Tena leo nakununulia kahawa. Aso kahawa. Nakununulia soda. Unataka soda ya kopo ya chupa?
Au basi tu mume wangu.
Mama Sesi, leo umevuka mizimu gani? Imekufanya umekuwa mlokole. Umemwacha binti yetu aishi vizuri kwa amani. Hapo nitakupenda. Tena mke wangu, hapo utosikia hata na kutukana kuhusu wewe kuzaa. Kama utakubali kumwacha Sesi aendelee kuishi kwa amani, ajifungue, tupate kijukuu. Hivi mama Sesi, ujifikirie hata siku moja kidogo kinatoka kule chumbani. Babu, babu, bibi. Ujisikila. Safi. Hapo ni nani? Sasa ngoja nikupe na hela ukanunue nyama. Nenda pale chumbani pale. Chukua kuna kakitamba kangu nikafunga fundo pale. Chukua, nenda kanunue kilo ya nyama. Leo ni mwendo wa kusosomola kwa sababu mke wangu leo umebadili mawazo. Safi. Yaani wewe ila umenifurahisha. Umenifurahisha kweli. Mama Sesi umeokoka. Au basi, basi. Ah, basi.
Kaka, mimi naomba usinichoke. Nitaendelea kuja hapa leo mpaka kesho. Kiukweli kaka yangu, maisha kwangu sasa hivi yamekuwa magumu sana. Yaani mume wangu kabadilika kabadilika, hataki hata kunisikia. Alafu kibaya zaidi, shangazi yake Sesi amekuja pale nyumbani. Yaani mambo yamechemka nyumbani kwangu kaka, inafikia hatua paka nyumba naiona chungu. Yaani kibaya zaidi, wale ndugu zake Sesi sijawahi kuona toka nimeanza kumlea Sesi mpaka amefikia hapo. Kiukweli kakaangu, inaniumiza sana kuona ndugu amechechamaa kwa kosa ambalo amelitenda mwanangu. Naomba unisaidie, siko tayari kuona napoteza mwelekeo kwa sababu ya Sesi.
Pachungu hapo. Unamaanisha shangazi yake amekuja?
Ndiyo.
Sasa hii vita imekuwa mbichi sasa, lakini nina jambo la kufanya dadangu. Ili swala haitakiwi tulikalie kimya, tuelekee kwa mganga ili tuweze kuweka mambo sawa.
Kwa mganga? Ah, hapana. Ah, kaka, hiyo ni hatari. Yaani huwezi kuamini, jana nimeenda na shoga yangu kanipeleka kwa mganga anayemfahamu yeye huko. Cha ajabu sasa, yule mzee katokea pale. Yaani niliogopa kakaangu, nilikimbia kama nimechanganyikiwa. Eti tena leo niende kwa mganga? Hapana, siwezi.
Kumbe haya mambo shemegi yangu anayajua?
Mi mwenyewe nashangaa kakaangu. Nimeishi na mume wangu miaka 10, sijawahi kuona hata ilizi mule ndani. Lakini cha ajabu yale yalionikuta pale jana, sielewi.
Ah, sawa. Kafurdome nduduje. Mimi ndo baba milionea tajiri wa madawa. Nitajua nini cha kufanya na atanijua mimi ni nani. Anataka kuchezea dadangu, damu yangu.
Kimya changu ni wimbo wa roho usiosikika, la nahisi violini inatoa mlio wa maumivu kama moyo wangu ulivyovunjika. Kimya changu kina siri nzito ya upweke usiokuwa na mwisho. Kila alfajiri naamka.